Ni katika mkutano wa wajumbe wa chama cha Jubilee ulioandaliwa eneo la Racecourse katika kaunti ya Nairobi, ambapo wajumbe wa Jubilee walisema kuwa kamwe hawaondoki katika mrengo wa Azimio la Umoja.
Lero, lero ni lero.
Mkutano huo ulioongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ulihudhuriwa na viongozi wakuu wa mrengo wa Azimio wakiongozwa na Raila Odinga, Martha Karua na Kalonzo Musyoka.
Baba Raila Amolo Odinga wakiwa pamoja na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Martha Wangari Karua.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akiwakashifu viongozi wanaotaka chama cha Jubilee kuondoka Azimio na kujiunga na Kenya Kwanza, hapa akionekana kulenga upande unaoongozwa na Kanini Kega na Sabina Chege.
Na kuona wengine wamenyamaza sio kusema wameogopa. No, get that out of your mind. Chukueni ile mnataka, mfanye viti. That will never work. Haiwezi. Haiwezi. Lakini ukitaka kuja na njia ya haki, pitia mlango wa mbele. Mambo ya dirisha muache nyuma. Mambo ya matusi muache. Behave like leaders and you shall be respected. Behave like thugs and you will be treated like thugs.
Wanaazimio wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga wakiukashifu mrengo wa Kenya Kwanza kwa kujaribu kuingililia chama cha Jubilee na kuilaumu serikali kwa ongezeko la gharama ya maisha.
Jiuzulu ile tikiti ambayo ulipewa, rudi kwa wananchi, uchaguliwe upya. Mimi nilipotoka katika chama changu cha Ford Kenya kaingia NDP, nilijiuzulu kwa bunge, nikarudi hapa kwa watu wa Lang'ata, wakanichagulia tena kama mbunge wa Lang'ata.
Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akisema kuwa mazungumzo baina yao na Kenya Kwanza yapo hatarini iwapo Kenya Kwanza itakubali kushirikiana na mrengo unaoongozwa na Kanini Kega. Kalonzo pia akimtaka msajili wa vyama Anne Nderitu kufuata sheria.
Usikubali, because that should be an independent office. Usije ukadhulumiwa, waambiwe oh, ati hao wanaenda kotini. Wakienda kotini, hakuna bipartisan ya nini? Because this is one of the conditions ambayo tumesema that we will not allow aggression against registered political parties. And Jubilee is a main political party.
Martha Karua kwa upande wake akiitaka serikali kuheshimu chama cha Jubilee na mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya, akisema kuwa hawatakubali Rais William Ruto kuingililia masuala ya chama cha Jubilee.
Touching Jubilee is bombing the foundation of a house called Azimio la Umoja. We shall not let anyone play around with constituent parties of Azimio. Na nataka ijulikane ulimwengu wote, sio waasi ndani ya Jubilee wanataka kubomoa Jubilee, ni William Ruto anataka Jubilee. Na mimi namuuliza, wewe hudai ulishinda? Kama ulishinda, si basi uko na wajumbe wa kutosha? Kwa nini ukae ukijaribu kubomoa nyumba za wengine?
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akiwashukuru viongozi wa chama cha Jubilee na Wakenya waliojitokeza na kumtetea wakati ambao waliona kuwa haki haitendeki.